Nasema anauliza hapa masalafi wanaowatenga wenzao kwa kigezo cha sunna, akiuliza muasisi wao ni nani? Sharifu Burhani kutoka Dar es Salaam.
Ndugu yangu Sharifu, nataka nikwambie kwanza neno salaf maana yake watu wametangulia.
Wema kutangulia.
La, neno salaf kutangulia.
Kutangulia.
Simeelewa vizuri? Hapa nimesoma watajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salafa. Salaf kitu kutangulia. Lakini salaf katika dini yetu sisi, istilahi yetu tunakusudia uwema umetangulia Mtume Muhammad na sahaba radhiallahu anhum jami'an.
Ndio.
Sasa hao tunakusudia.
Kuna mambo mawili hapo.
Naam.
Salafi ni kutangulia.
Salaf. Naam.
Jambo la pili kwamba tuna
Salaf mustalahi yetu sisi lazima useme salaf salih, lazima uweke salih. Kama unasema salaf, mtu yote sivyo amekutangulia, hata sio Muislamu amekutangulia mbele haki.
Ni salafi.
Sijui umeelewa vizuri. Lakini lazima umweke salafu salih.
Nimeelewa vizuri.
Salaf wa wema umetangulia.
Wema waliotangulia.
Umetangulia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba na tabi'in na tabi'in tabi'in. Hii karne ya Mtume 100 na karne ya pili, karne ya tatu, kama Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Hao wanaitwa masalafu. Sasa nakwambia watu wengine, namuuliza Sheikh Mrisho, wewe nani? Mimi Muislamu. Muislamu gani? Sunna au Shia? Ana mimi Sunna. Sunna wapi? Ibadhi au Ahlus Sunna wal Jamaa? Mimi Ahlus Sunna wal Jamaa. Haya, Ahlus Sunna wal Jamaa iko tofauti. Wengine wanasema hivi, uko tariqa au yuko wapi? Mimi niko Sunna. Ila mpaka uje ujue ni ndefu. Bora mtu aseme shortcut, mimi ni salafi, maana yake sio maana yake yeye ametangulia, maana mimi salafi Kiswahili kama ilivyo, maana yake mimi nimetangulia. Umetangulia wapi? Uko hapo unakula ugali. Lakini anakusudia ina haba iko sentence jumla haipo. Mimi itikadi yangu, dini yangu, kuelewa kitabu ya Allah ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu na itikadi ya watu wametangulia mimi.
Kwa ufahamu.
Basi watu wanaweka shortcut, sasa mimi salafi, yani maana yake mimi msimamo wangu katika dini, akida yangu namfuata kama wameelewa wao. Sasa hawa wanadai hivi, na kila Muislamu anatakiwa Ahlus Sunna wal Jamaa msimamo wake hivi. Kila Muislamu hata Shia anatakiwa amfuate wema wametangulia Mtume na masahaba zake, sio Ahlul Bait tu.
Waliotangulia.
Mtume na masahaba zake wote, ambaye Allah Qur'an anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Mungu amemridhia na wao wamemridhia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watu wanadai salaf ni wanadai wao wanafuata wasahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi nasema kila Muislamu takiwa amfuate Mtume na sahaba, itikadi yao, imani yao, akhlaqi yao na ibada wanafanya kama wao, amekti wao. Hata Shafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, au madhhabu ni wao salafu. Lakini mmoja wao anasema usinifuate mimi binadamu, mimi naweza nasema leo kauli, kesho naona nimekosea narekebisha, lakini mfuata kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Sasa washahidi salaf ni hao watu. Lakini malasaf yani watu wengine wanadai salafi, wanamhama watu, wanamkata watu ndugu zao, badala kumelimisha watu, kumfahamisha watu, wao wako kama chama fulani, kama Zaid ibn Uthaymeen ni wao chama anasema rahmatullah alayhi.
Ndio.
Ala kulli hal salaf ni hao watu, lakini wewe Muislamu unatakiwa umfuate. Maana mrisho mimi naweza kumuuliza mtu yote hapa afuatilia Muislamu, wewe Muislamu ndio unafuata kitabu wa Sunna, naam. Unafuata njia ambayo imepita Mtume na masahaba, ndio. Sasa wewe tayari wewe salafi, lakini hatutaki sisi kudai tu, tutaka vitendo. Kila mtu anaweza kudai mimi fulani fulani, lakini tuangalie vitendo wako. Je, vitendo ina maneno yako na vitendo yako inaendana sawa? Naam.